Uaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na moyo mkunjufu, na kwamba nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila woga, upendeleo, huba wala chuki. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba katika kutekeleza madaraka niliyopewa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nitatetea na kudumisha umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Asante. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya kiapo.
Askari hawa wanajiweka sawasawa kupokea msafara huu wa viongozi ambao unakuja kule taratibu kutoka lango kuu, na wakifika hapo kutafuatia hatua hiyo ambayo ni muhimu kabisa katika swala zima la kumsimika mamlaka rais mpya wa Tanzania. Ni hatua nyingine ya namna yake kwa mara ya kwanza katika hali ambayo haikutegemewa kwa haraka kwa kiasi hiki. Ingeweza kutegemewa kwamba siku moja Tanzania rais ataweza kuwa mwanamke. Hili halina shaka, kwa sababu hakuna ambaye alijiweka kwamba yeye tu ndo anaweza kuwa rais kwa wakati wowote, kwamba ni wanaume peke yao, lakini limekuja ghafla baada ya kifo kilicho mkuta Rais Dr. John Magufuli ambaye amefariki juzi, na mazishi yake tutaelezwa hapa yatafanyika lini, na rais ambaye amekwisha apishwa hapa, Mama Samia Suluhu Hassan. Jambo hili linatokea kwa miaka ya karibuni hapa katika eneo la nchi.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, gwaride rasmi lililoandaliwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kwa ajili ya kuapisha lipo tayari kwa ukaguzi wako Mheshimiwa Rais.
Masuala yote yanayohusiana na watu.
Viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi.
Dunia siku hizi iko huko mitandaoni, kwenye gadgets, kwenye simu, laptops na vitu vingine.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar. Mheshimiwa Rais, naomba pia utambue uwepo wa Mheshimiwa Rais wastaafu.
Watu wanaandika sana mitandaoni, habari huko zipo zimetapakaa. Yeye atakuwa anatuletea hapa, wanasema nini Watanzania na watu wa nchi zingine katika swala zima hili la masuala ya kuna mambo ni mawili sasa.
Tunaye Mheshimiwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi, Jaji Mkuu Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya pili. Mheshimiwa Dkt. Jakaya, Mheshimiwa Zuberi Ali Mwinyi, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar.
Kuna swala la maombolezo, ni kifo cha rais amefariki, lakini tunazungumza
Mheshimiwa Dkt. Jakaya
Mheshimiwa Rais Kikwete yupo hapa.
habari mpya kabisa duniani kwamba Tanzania
Rais mstaafu wa awamu ya nne
Mheshimiwa Balozi
imepata rais
wa Jamhuri ya Muungano wa
Dr.
mwingine ambaye ni
Tanzania,
Bashir Ali Kakurwa,
mwanamke. Mambo mawili, rais ni mpya, alafu
Mheshimiwa Dkt. Abeid Amani
Katibu Mkuu
kuna habari nyingine
Karume, Rais mstaafu wa
Kiongozi.
kwamba kuna rais mwanamke.
Zanzibar. Tunaye pia
Mhandisi Zainab Said, Katibu Mkuu
Samira,
Mama Siti Mwinyi,
Kiongozi Zanzibar,
umejisikiaje? Ulikuwa unasikia
mke wa rais mstaafu wa awamu
viongozi wakuu wa vyombo
mwili wako ulikuwa kama
ya pili, mzee
vya ulinzi
unatabasamu hivi peke yako hapa, kama unasisimka kuona Mama
wetu Alhaji Ali Hassan Mwinyi, na tunaye Mama
Mheshimiwa Rais, naomba pia
Samia wakati ule
Shadia Karume,
utambue uwepo wa
anakula kiapo kashika
mke wa rais mstaafu wa
waheshimiwa marais
msahafu ule,
Zanzibar.
wastaafu.
alafu wakati anakagua gwaride,
Tunaye pia Mheshimiwa
Tunaye Mheshimiwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi,
kimekusisimua nini?
Anne Semamba Makinda, Spika
Kwa kweli
Rais mstaafu wa Jamhuri ya
mstaafu wa Jamhuri ya
nimekuwa
Muungano wa
Muungano wa
nimesisimka, yani nilikuwa nataka tukulia nikasema hapana,
Tanzania awamu ya pili. Mheshimiwa
Mheshimiwa Rais, naomba pia utambue
nadhani sipaswi kulia, na
Kule kuitu kulia ni furaha
uwepo wa ndugu Pius Mangula,
ni furaha kwa sababu
tu.
makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Bara na viongozi alioambatana nao kutoka CCM wa Tanzania.
pengine sisi ambao tunapambana kuhakikisha wanawake wanashiriki kwenye nafasi za uongozi tulidhani kwamba tutachukua miaka mingi sana kupata rais mwanamke,
Naomba pia utambue uwepo wa ndugu Karume Denge, mkoa wa Dar es Salaam,
Tunaye pia
lakini leo kwa mipango ya Mungu, lakini pia kwa
makatibu wakuu wa Wizara mbalimbali, viongozi wa dini, Mheshimiwa
mke wa Rais mstaafu
mikakati ambayo Mheshimiwa Rais aliyetangulia
Jaji wa Mahakama ya Rufani
Alhaji Ali Hassan Mwinyi.
ambaye tunasema hayati marehemu
ndugu Wasika Lazaro Mwangesi,
Na tunaye Mama Shadia
Mheshimiwa
kamishna wa maadili,
Karume,
John Pombe Magufuli,
Mheshimiwa majaji wa Mahakama ya
mke wa Rais mstaafu wa
leo tumepata rais mwanamke ambaye yeye
Rufani, Jeneza Feleshi,
Tunaye pia
alimuona zaidi yetu.
jaji kiongozi,
Mheshimiwa Anne Semamba Makinda, Spika
Tunamshukuru sana, na mimi
na ndugu
mstaafu wa
nasema Mama
Mathias Kabuguru, mtendaji mkuu wa
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Samia ni jembe sana, tumwamini na tumwombee.
mahakama.
Mheshimiwa Rais, naomba pia utambue
Mheshimiwa Rais, tunayo
Sawa, jambo jema.
uwepo wa ndugu Pius Mangula,
heshima na upendeleo mkubwa
Muda unasemaje?
makamu mwenyekiti wa Chama cha
jaji wa
Naam.
Mapinduzi CCM Bara
kwanza tangu aapishwe kuwa rais wa Jamhuri ya
Kwangu mimi
na viongozi alioambatana nao
Muungano wa
nadhani
kutoka CCM.
Tanzania kutoka
ilipaswa kuwa siku ya shamra shamra nyingi sana.
Naomba pia utambue uwepo
Kumpongeza kwa dhati
Hata kule
Kunenge,
na kukutakia
Ikulu
Katibu Mkuu
heri katika
ukiangalia unakuta watu,
Usalama,
na fanaka katika majukumu
yani of
makatibu wakuu wa wizara
haya makubwa
course
mbalimbali
ya kuiongoza
furaha ipo, lakini
dini,
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
bado yale majonzi
Mheshimiwa Jaji wa Mahakama ya Rufani
Imefunikwa
Mheshimiwa Rais,
yametukamata sana.
funikwa.
baada ya kukabidhi
Ni kwa sababu
Mheshimiwa Wasika Lazaro
kiapo cha amri
huu msiba of course
Mwangesi,
kilichoambatana na wewe kukagua gwaride na kupokea heshima ya mizinga 21
marehemu Dr. John Pombe Joseph Magufuli amefanya kazi nzuri sana katika kipindi chake kama kiongozi kuanzia waziri na hiyo miaka 5 na kidogo ya urais wake, lakini nadhani Watanzania walikuwa bado wanamhitaji, ndio maana kuna hayo majonzi Lakini kumpata rais wa kwanza mwanamke nchini ni furaha pia, ingawaje
Kinachofuata sasa ni tukio la wewe kuzungumza na wananchi kupitia vyombo vya habari ambavyo vinarushwa tukio hili moja kwa moja. Pamoja na hotuba yako pia utatoa taarifa juu ya utaratibu uliopangwa kuhusu msiba mkubwa unaolikabili taifa kwa hivi sasa ambao ni kuondokewa na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Sawa sawa
nadhani tutaendelea kushangilia kadiri siku
Mheshimiwa Dr. John Pombe
sawa,
zinavyoenda.
Mheshimiwa Rais,
tarejea kwako. Kwa wakati huu
Naam.
naomba kukutakia sana
Pia
tunarejea tena kule Ikulu ambako rais
mkubwa Tanzania na nikutakie
Mheshimiwa Rais, baada
huenda ndio tayari anataka kuzungumza.
moyo mtulivu na ustahimilivu katika
Na tujiunge tena huko Ikulu.
kilichoambatana na wewe kukagua gwaride na kupokea heshima ya mizinga 21.
Mheshimiwa Rais, kabla ya kuzungumza na Watanzania, naomba sote tusimame kwa ajili ya wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Taifa.
Kinachofuata sasa ni tukio la wewe kuzungumza na wananchi kupitia vyombo vya habari ambavyo vinarusha tukio hili. Pamoja na hotuba yako pia utatoa taarifa juu ya utaratibu uliopangwa kuhusu msiba mkubwa unaolikabili taifa kwa hivi sasa ambao ni kuondokewa na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Rais, naomba kusema pole sana kwa msiba huu mkubwa na nikutakie moyo mtulivu na ustahimilivu katika jukumu hili. Mheshimiwa Rais, lakini kabla ya kuzungumza na Watanzania, naomba sote tusimame kwa ajili ya wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya. Asante, karibuni tuketi. Mheshimiwa Rais, baada ya wimbo wa taifa, kwa heshima na taadhima, sasa karibu uzungumze na Watanzania kupitia vyombo vya habari. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Asante, karibuni tuketi.
Ndugu wananchi, kwa masikitiko makubwa nawajulisha tena kwa tarehe 17 Machi mwaka huu majira ya saa 12 jioni tulimpoteza kiongozi wetu shupavu.
Mheshimiwa Rais, baada ya wimbo wa taifa, kwa heshima na taadhima, sasa karibu uzungumze na Watanzania kupitia vyombo vya habari. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Mheshimiwa Rais Magufuli alilazwa tarehe 6 Machi mwaka huu katika taasisi yetu ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa tatizo la mfumo wa umeme katika moyo ambao kitaalamu unajulikana kama chronic atrial fibrillation ambalo alikuwa nalo kwa zaidi ya miaka 10. Aliruhusiwa tarehe 7 Machi 2021 na kuendelea na majukumu yake. Tarehe 14 Machi mwaka huu alijisikia vibaya na akakimbizwa katika hospitali ya Mzena ambapo aliendelea kupata matibabu chini ya uangalizi wa madaktari na wauguzi wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete hadi umauti ulipomkuta. Kwa mujibu wa sheria mazishi ya viongozi wa kitaifa, nchi yetu itakuwa katika kipindi cha maombolezo kwa siku 21 na bendera zitapepea nusu mlingoti. Aidha, mipango ya mazishi itakuwa kama ifuatavyo. Tarehe 20, yani siku ya Jumamosi, John Pombe Magufuli ambalo alikuwa nalo utatolewa hospitali ya Jeshi Lugalo na kupelekwa katika kanisa la St.
Nchi yetu itakuwa katika kipindi cha maombolezo ya miaka 10 kwa siku 21 na bendera zitapepea nusu mlingoti.
Peter pale Oysterbay kwa ibada na baadaye kupelekwa uwanja wa Uhuru kwa kuagwa na viongozi.
Aidha, mipango ya mazishi itakuwa kama ifuatavyo. Vibaya na akakimbizwa Tarehe 20 ambapo aliendelea kupata matibabu chini ya uangalizi wa madaktari na wauguzi wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete utatolewa hospitali ya Jeshi Lugalo na kupelekwa katika kanisa la pale Oysterbay kwa ibada na baadaye kupelekwa uwanja wa Uhuru kwa siku 21 na bendera zitapepea nusu mlingoti.
Tarehe 21 wananchi wa Dar es Salaam wataaga mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli na baadaye mwili utasafirishwa kuelekea Dodoma. Tarehe 22 mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli utaagwa rasmi jijini Dodoma kuanzia saa 3 asubuhi na siku hii itakuwa siku ya mapumziko. Tarehe 23 wananchi wa Dar es Salaam hayati Dr.
Mwili wataaga mwili wa hayati Dr.
John Pombe Magufuli utaagwa pale Mwanza na baadaye kusafirishwa kuelekea Chato.
John Pombe Magufuli na baadaye mwili utasafirishwa kuelekea Dodoma. Tarehe 20 Tarehe 22 siku ya Jumamosi mwili wa hayati Dr.
Tarehe 24 ni siku ambayo wanafamilia na wananchi wa Chato na maeneo jirani wataaga mwili wa hayati Dr.
John Pombe Magufuli utaagwa rasmi jijini Dodoma kuanzia saa 3 asubuhi na siku hii itakuwa siku ya mapumziko.
John Pombe Magufuli. Tarehe 25 shughuli ya mazishi kufanyika baada ya ibada katika kanisa Katoliki pale Chato.
Tarehe 23 mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli utaagwa. Kwa hapa Dar es Salaam kitabu kitakuwa katika ukumbi wa Karimjee. Dodoma kitabu kitakuwa Nyerere Square. Lakini pia ofisi za Wizara ya Mambo ya Nje hapa Dar es Salaam na ofisi zote za ubalozi wa Tanzania nje zitakuwa pia zina vitabu hivyo. Lakini kwa Chato kutakuwa pale kwa mkuu wa wilaya patakuwa pana kitabu cha kusaini. Kwa Zanzibar ni jengo la zamani la Baraza la Wawakilishi na ofisi zote za wakuu wa mikoa na ofisi zote za wakuu wa wilaya Tanzania nzima zitakuwa na vitabu hivyo. Ndugu wananchi, baada ya kusema hayo, naomba tupokee kwa masikitiko msiba huu uliokuta taifa letu, na hatuna budi ila kusema Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Na raha ya milele umpe Bwana, na mwanga wa milele umwangazie. Apumzike kwa amani. Amen. Baada ya taarifa hiyo, ndugu wananchi, sasa naomba mniruhusu kidogo nizungumze nanyi baada ya kiapo cha urais. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu Mahakama Kuu ya Tanzania, Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Omar Makungu, Jaji Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Zuberi Maulid, Spika wa Baraza la Wawakilishi la Zanzibar, Ndugu Bashiru Ali Kakurwa, Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa viongozi wetu wastaafu, Mzee Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa awamu ya pili, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya tatu, Mheshimiwa Abeid Amani Karume, Rais mstaafu wa awamu ya sita pale Zanzibar, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu viongozi wa dini, viongozi wa vyama vya siasa mliopo, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Ndugu wa Tanzania wenzangu, leo si siku nzuri sana kwangu ya kuhutubia taifa, maana nimeelemewa na kidonda kikubwa kwenye moyo wangu na mzigo mkubwa mabegani kwangu. Kiapo nilichokula leo tofauti na viapo vyote nilivyowahi kula katika maisha yangu, tofauti na viapo vya awali ambavyo nilivila kwa faraja, nderemo, vifijo na bashasha tele. Leo nimekula kiapo cha juu kabisa katika nchi yetu adhimu Tanzania, nikiwa na majonzi tele na nchi ikiwa imetandwa na wingu jeusi la simanzi kubwa. Nimekula kiapo katika siku ya maombolezo. Kwa ajili hiyo mtaniwia radhi kuwa nitaongea kwa uchache na kwa ufupi sana. Tutatafuta wasaa mwingine hapo baadaye tuzungumze, tukumbushane na tuwekane sawa juu ya mambo mengi yanayohusu taifa letu na mustakabali wake na matarajio yetu ya siku za usoni. Mniruhusu basi leo niseme machache sana kama ifuatavyo. Ndugu wananchi, mtakumbuka tarehe 17 Machi nikiwa Tanga, kwa mara ya kwanza nilipata fursa ya kulihutubia taifa katika hali ya udharura na kutoa taarifa ya kifo cha mpendwa wetu. Nilitumia fursa ile kuwajulisha juu ya msiba mkubwa uliofikia nchi yetu kwa kuondokewa na aliyekuwa rais wetu mpendwa na amiri jeshi wetu mkuu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Nikiri kuwa si jambo ambalo nilikuwa nimejiandaa nalo wala kulitazamia. Ni jambo ambalo hatujawahi hata kuwa na uzoefu nalo wala rejea nalo katika historia ya nchi yetu. Ni kwa mara ya kwanza tumekuwa na mazingira ya aina hii ambayo tumempoteza rais wa nchi akiwa madarakani. Ni mara ya kwanza pia kwa aliyekuwa makamu wa rais kuapa kuwa rais katika mazingira ya aina hii. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, nichukue fursa hii kwa mara nyingine tena kutoa rambirambi zangu za dhati kwa Mama Janet Magufuli, mjane wa hayati Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, lakini pia Mama Susan Magufuli, mama mzazi wa marehemu Dr. John Pombe Magufuli, watoto na familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuondokewa na kipenzi chao na mhimili muhimu wa familia. Natambua ukubwa wa ombwe ambalo ameliacha katika familia. Nitumie fursa hii kuhakikishia kuwa tunaungana nao katika kipindi hiki kigumu cha majonzi na kuahidi kuendelea kuwashika mkono na kuwafariji. Tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu awape moyo wa subira na ustahimilivu katika kipindi hiki kigumu. Si jambo jepesi wala si jambo la rahisi. Natoa pia salamu zangu za rambirambi kwa wananchi wote wa Tanzania kwa pigo hili kubwa. Ni msiba mzito na ambao hatukuutarajia. Sote tunafahamu namna hayati Rais Magufuli alivyoipenda nchi hii na alivyojitoa kuwatumikia watu wake. Sote tulishuhudia kiu, dhamira na nia yake njema na ya dhati ya kutaka kuibadili nchi yetu na kuipatia mafanikio makubwa. Sote ni mashahidi wa namna ambavyo ameweza kuibadili taswira ya nchi kwa vitendo na kwa utendaji wake imara usiotikisika wala kuyumbishwa, huku muda wote akimtanguliza Mungu mbele. Sote tulisikia Matamanio na maono yake makubwa kwa nchi hii aliyoyatafsiri katika mipango, mikakati na ujenzi wa miradi mikubwa. Mimi nilipata bahati ya kuwa makamo wake. Alikuwa ni kiongozi asiyechoka kufundisha, kuelekeza kwa vitendo vipi anataka nchi hii iwe au nini kifanyike. Amenifundisha mengi, amenilea na kuniandaa vya kutosha. Naweza kusema bila chembe ya shaka kuwa tumepoteza kiongozi shupavu, madhubuti, mzalendo, mwenye maono, mpenda maendeleo, mwanamwema wa bara la Afrika na mwanamapinduzi wa kweli. Mheshimiwa Magufuli alikuwa chachu ya mabadiliko. Kwa kweli tumepolea kwa kuondokewa na kiongozi wetu huyu. Hatuna cha kusema zaidi ya kusema raha ya milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Na kwa sisi Waislamu tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, niwaombe Watanzania tuwe na moyo wa subra, tujenge umoja na mshikamano katika kipindi hiki kigumu. Niwahakikishie kuwa tuko imara kama taifa na sisi viongozi wenu tumejipanga vizuri kuhakikisha kuwa tunaendelea pale mwenzetu alipoishia. Tunayo katiba ambayo nimeapa kuilinda na kuisimamia, ambayo imebainisha vizuri hatua za kufuata pale inapotokea tukio kama hili la kumpoteza rais akiwa madarakani. Isitoshe, nchi yetu inayo hazina nzuri ya uongozi na misingi imara ya utaifa, udugu, umoja na ustahimilivu na nidhamu ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama iliyojengwa na viongozi waliotutangulia kwa kuanzia na waasisi wetu hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati mzee wetu Sheikh Abeid Amani Karume. Pamoja nao ni marais waliostaafu na waliofuatia wakifuatiwa na mpendwa wetu hayati Rais Magufuli. Niwahakikishie kuwa hakuna jambo litakaloharibika. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, kabla sijamaliza, nitumie fursa hii kuwashukuru viongozi wa mihimili yetu muhimu ya Bunge na Mahakama kwa mshikamano walioonyesha katika kipindi hiki. Nimshukuru Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na mihimili yake yote kwa kuwa nami bega kwa bega katika kipindi hiki kigumu. Aidha, nawashukuru pia wenzangu katika serikali wakiongozwa na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa kwa ushiriki wao katika kusimamia kipindi hiki cha mpito. Niwashukuru pia wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama kwa kutekeleza wajibu wao ipasavyo chini ya katiba yetu kwa kuhakikisha nchi yetu inaenda kuwa ya amani na utulivu. Niwashukuru viongozi wa dini kwa kuendelea kuliombea taifa letu katika kipindi hiki kigumu. Kipekee nikishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa ukomavu wake na uongozi wake madhubuti ambao ndio msingi wa kuwezesha mabadiliko haya ya uongozi kwa amani na utulivu. Nitumie fursa hii pia kuwashukuru ndugu zetu wa vyama vya upinzani kwa salamu zao za kunitia nguvu, faraja na mshikamano walizokuwa wakinifikishia mara tu baada ya kutangaza taarifa za msiba huu mkubwa. Katika muktadha huo huo, niwashukuru viongozi wenzangu kutoka nchi jirani na nchi rafiki duniani kote waliotufikishia salamu za rambirambi kutokana na msiba huu mzito. Vile vile nivishukuru vyombo vyetu vyote vya habari ambao wamekuwa wakirusha matokeo yote mubashara, bila kuwasahau wasanii wetu ambao wametunga tungo na nyimbo mbalimbali za faraja. Na mwisho, japo si kwa umuhimu, nishukuru familia yangu, hususan mume wangu, watoto wangu wapendwa, ndugu jamaa, marafiki, pamoja na ofisi ya makamu wa rais kwa kunitia nguvu na kunifariji katika nyakati hizi ngumu. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, kabla sikuhitimisha, naomba niwaase ndugu zangu wa Tanzania kusimama pamoja na kushikamana katika kipindi hiki.
Katika kipindi hiki cha maombolezo, huu ni wakati wa kuzika tofauti zetu na kuwa wamoja kama taifa. Ni wakati wa kufarijiana, kuoneshana upendo, udugu wetu, kudumisha amani yetu, kuenzi utu wetu, uzalendo wetu na utanzania wetu. Huu si wakati wa kutazama mbele kwa mashaka, bali ni wakati wa kutazama mbele kwa matumaini na kujiamini. Si wakati wa kutazama yaliyopita, bali ni wakati wa kutazama yajayo. Si wakati wa kunyosheana vidole, bali ni wakati wa kushikana mikono na kusonga mbele. Ni wakati wa kufutana machozi na kufarijiana ili tuweke nguvu zetu za pamoja kujenga Tanzania mpya ambayo mpendwa wetu Rais Magufuli aliitamani. Kama nilivyotangulia kusema awali, leo ni siku ya kusema, si siku ya kusema sana. Ni wakati wa kuomboleza na kutafakari yale yote mema aliyotufanyia mpendwa wetu, kipenzi chetu na aliyekuwa rais wetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Zaidi, tuungane sote kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ampumzishe roho yake mahala pema peponi. Amin. Asanteni sana kwa kunisikiliza.